Tuanze na mchakato wa usaili kwa wagombea wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya shirikisho la kandanda Tanzania TFF, ambao umeingia siku ya pili, ambapo zaidi ya nusu ya wagombea wamejitokeza katika usaili huo. Tujipate taarifa zaidi.
Channel 10 ambayo ilikita kambi makao makuu ya TFF ilishuhudia wagombea wakiwa kwenye msururu wa kwenda kufanyiwa usaili, huku wakiwa sambamba na wengine ambao tayari walikuwa wamefanyiwa usaili wakitoka kwenye chumba cha usaili. Akizungumza na Channel 10, afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema zoezi hilo la usaili limeingia siku ya pili, ambapo nusu ya wanaowania nafasi mbalimbali wamejitokeza hii leo kwa ajili ya usaili huo. Aidha, Lucas amesema kabla ya kuanza kwa usaili huo walianza kusikiliza pingamizi zilizowasilishwa na ambapo mgombea urais Karia aliwekewa pingamizi na mgombea mwenzake wa nafasi hiyo John Kijumbe kuwa si raia wa Tanzania, pingamizi ambalo mgombea Wallace Karia amelipinga akidai yeye ni Mtanzania ambaye pia ni mtumishi wa serikali.
Hilo limesikilizwa leo na halijatolewa bado uamuzi kwa sababu bado kunahitaji baadhi ya vielelezo kutoka katika taasisi za kuangalia namna ambavyo limewasilishwa. Of course, anacholalamika Mr. Kijumbe ni kwamba yeye anadai Karia si raia wa Tanzania. Sasa vitu hivi vinahitaji ushahidi na vinafanyiwa kazi kwa namna ambavyo taratibu zimewekwa, kanuni zimewekwa na sheria inavyosema.
Wallace Karia akizungumza kujibu shutuma za pingamizi hizo ameeleza kuwa pingamizi hiyo haina mashiko kwake, kwani yeye amekuwa kiongozi ndani ya shirikisho hilo kwa weledi mkubwa, akiwa ni makamu wa rais, pia akijivunia kuwa yeye ni mtumishi aliyetukuka akiwa pia anaitumikia serikali.
Cha vyeti vyangu vya kuzaliwa, pasipoti zangu na maelezo yangu nimeyatoa baada ya mlalamikaji kusema kwamba mimi sio raia, lakini hakuwa na kielelezo chochote. Yeye amesema tu ni maelezo ya mdomo alipewa na baba yake kwamba mimi baba yangu alikuwa sio raia, na akataja jina ambalo silo. Mzee Mohamed eti amekwenda amefariki akazikwa Somalia. Sasa nikawauliza wajumbe kwamba kwanza, kwa nini wamepokea pingamizi ambayo halina uthibitisho rasmi? Naye amesema pingamizi lake ni la mdomo tu, lakini bado wajumbe wameendelea kusisitiza kwamba wanataka wafanye mawasiliano na migration kama kweli mimi ni raia. Kwa hiyo nimewachia wafanye hivyo.
Nikiripoti michezo ni mimi mwana michezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.